Television, the City Station.
Changamoto nyingi sana ambazo tunazipata katika biashara zetu. Changamoto ya kwanza kabisa ni kuhusu hii FD mashine. Changamoto nyingine ni service levy, hii kodi ambayo inatuwia ugumu sana sisi wafanya biashara, hasa wafanyabiashara wa kati, inatuumiza. Jingine ni kuhusu hii kodi ya VAT. Kodi ya VAT pia tumeona inatuumiza kwa sababu kitaifa zaidi katika jumuiya yetu ya wafanyabiashara tumeipeleka mpaka bungeni kuizungumzia kwamba hii at least ije kwa wale wafanyabiashara ambao wana mauzo ya mwaka kuanzia milioni 500, iondoke katika ile milioni 100. Vile vile swala linalotuumiza zaidi ni hili la kodi ya pango ya biashara ambayo anatakiwa mfanyabiashara yule aliyopangisha ailipe. Hili pia ni changamoto kubwa setu kwetu. Tulikuwa tumeomba kwamba mwenye nyumba mwenyewe ndo atoe hii kodi na isimwelekee kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, na tumeona hili baraza kidogo litaweza kutusaidia kwa sababu ni mambo ni mengi ambayo tutakuja kuyazungumzia katika baraza hili na kuweza kuelekea mbele mpaka kufika kwenye taifa letu au kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hayo ndiyo yangu machache niliyoweza kuongea kwa leo. Asante.
Ni mfumo unaotusaidia sisi kuchangia mapato katika serikali yangu ya Tanzania, na ni vitu vivyo sahihi. Lakini milolongo na ukiangalia kokotoo ya jinsi ya wale ambao wana magari, wenye maroli, wenye kenta, wenye fuso za kawaida, ukiangalia gharama tunazozitoa, yani kwa mathalani mtu analipwa 800,000 kwenda Dar es Salaam, na ukiangalia gharama zinazokwenda pale, mafuta labda mafuta 400,000 pamoja na gharama zinazokwenda inafika mpaka 700,000 na 700,000 na kitu, unakuja kukuta 600,000 na kitu, unakwenda kukuta mtu anakwenda kupokea, ukija ukiangalia balance yako ni 120,000, na wakati huo mkokotoo wa mashine FCD unamshampa risiti ya 800,000, bado unakuja kujikuta baadaye ni changamoto inamfanya mfanyabiashara hajakaa vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu katika hatua ya kwanza ya sisi biashara yetu ya ndani ya Tanzania, inatubidi sisi TRA ikae tukae tupate elimu mpya ambayo mwenyekiti wetu wa wilaya ambaye ndiye ni mkuu wa wilaya vile vile amesema itakuwa ni vema TRA tuweze kukaa kuitisha kikao cha wafanyabiashara wote ambao ni wa maduka pamoja na wafanyabiashara wa magari. Lakini bado yapo magari ya Kenya ambayo sasa hivi yanaingia nchini kwa wingi na ambayo wanaingia huku wanalipa, wanakuja kuchukua pakia mizigo na wanaondoka. Wao hawana mashine za FD, lakini pamoja na kwamba wanalipa mpakani, hata sisi tunakuwa na mashine za FD, lakini vile vile tunaondoka, tunapofika kule tunalipa kodi zile zile tena, za kodi za kwetu za Tanzania na kodi za Kenya. Kwa hiyo haki itendeke kwamba wao nao mpaka sasa hivi, kama mimi nchi yangu naichangia mapato, ni jambo la baraka na jambo jema, na wao wanastahili wachangie mapato.
Ni kweli leo tumezindua baraza letu la biashara la wilaya, na si kwamba hatukuwa na baraza la biashara la wilaya, tulikuwa nalo, lakini kwa mujibu wa kanuni mpya zilizotolewa na mwongozo, imebidi tuchague wajumbe wapya na tuzindue rasmi baraza hili ili tuweze kupanga mikakati mipya, lakini na malengo mapya ya kuweza kunyanyua Muheza kiuchumi. Kutokana na kikao cha leo, kwa kweli kimeleta tija, kwa sababu wajumbe wote upande wa sekta ya umma, upande wa sekta binafsi wana ari na nia ya dhati kabisa kuibadilisha Muheza kiuchumi, lakini kibiashara. Lakini pia lengo kuu lililoonekana hapa ni jinsi gani tutafanikisha wananchi kunyanyuka kiuchumi, lakini pia kulipia mapato kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha serikali inapata fedha za kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mambo gani wanahitaji ya kiuchumi ya kuweza kuwasaidia kwenye biashara zao, lakini na vibali mbalimbali vya biashara vinavyotakiwa kutolewa, haswa ukizingatia Muheza ina fursa kubwa nyingi za kiuchumi za mazao ya viungo, mazao ya biashara, lakini bomba la mafuta linapita hapa na kutakuwa na kambi kubwa ambayo ni fursa kubwa kwa ajili ya wafanyabiashara wilaya ya Muheza. Lakini pia matunda mengi yanatoka wilaya ya Muheza ambayo pia ni fursa kubwa kwetu, ukiachilia mbali misitu iliyoko hapa na inatoa bidhaa nyingi za misitu, lakini pia Bidhaa nyingine nyingi za nyuki katika maeneo yetu ya utalii kule Amani Nature Reserve na Magoroto Estate.
Tanga Television, the City Station.